Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Jaribio la kujua ukweli limekamilika hivi punde kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu. Jeff Bezos na Elon Musk wote wanataka kutawala katika anga za mbali. NASA pia inajaribu kuweka watu kwenye uso wa vumbi wa Mirihi, yani Mars. Lakini ikiwa wanadamu wanataka kuanzisha jamii kwenye mwezi au sayari, je, watakula nini? Majaribio mengi yamefanywa ili kuona kama mimea inaweza kustawi kwenye anga la mbali. Na kufikia wiki iliyopita jaribio jipya lilikuwa limeanza kufanyika kuona ikiwa seli za nyama zinaweza kukua. Ilikuwa ni hatua ndogo ya majaribio ya kujaribu chanzo cha virutubishi kinachowezekana, hatua moja kubwa. Angalau wanaojaribu wana matumaini kwa safari za siku zijazo za anga la mbali. Majaribio hayo yalikuwa ndoto ya Aleph Farms, kampuni ya Israel, ambayo inajishughulisha na ukuzaji wa nyama kutoka kwa seli na inafanywa na timu ya kwanza ya wanaanga ya kibinafsi kutembelea kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Wakosoaji ingawa wanasema mbinu hiyo si thabiti kwa wanaanga kutegemea, na kwamba kukuza nyama kwenye anga la mbali haitokuwa rahisi ikilinganishwa na duniani. Je, hiyo nyama inakuzwaje? Jinsi ya kukuza nyama kutoka kwa seli hasa kwa kiwango fulani hata duniani sio rahisi. Aleph Farms ni moja makampuni kadhaa yanayojaribu kuzalisha nyama kwa njia ya kitamaduni, lakini ndiyo ya kwanza kufanya jaribio hilo katika anga la mbali. Kampuni hiyo haipendi kutumia neno nyama iliyokuzwa katika maabara, lakini kwa kweli mchakato huu hauonekani kama tuliozoea shambani. Seli kutoka kwa ng'ombe, ingawa inaweza kuwa nyama yoyote, zinazalishwa vitu vinavyohitaji kukua, kama vile asidi ya amino na wanga. Seli huongezeka hadi tishu za misuli zitengenezwe na hatimaye inakuwa nyama ambayo unaweza kula. Utaratibu huu unaitwa cultivation au proliferation kwa Kiingereza. Nyama hiyo hukuzwa katika matenki ambayo yanafanana zaidi na kile unachoweza kupata kwenye kiwanda cha pombe kuliko shamba. Mzunguko wa maisha mnyama aliyelelewa kwa ajili ya nyama, yani kuzaliwa, kuishi na kuchinjwa, umepitwa kabisa. Wenye malengo na shauku kubwa kuhusu hilo wanasema mchakato huo una uwezekano wa athari chanya kwa mazingira, na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa gesi ya methani. Kwa nini nyama ikuzwe katika anga la mbali? Zvika Tamari ambaye anaongoza programu ya anga ya mbali ya Aleph Farms anasema wanasayansi hawajui kama hii inaweza kuigwa katika kiasi kidogo sana cha nguvu za uvutano. Tunajua kutokana na tafiti nyingi za awali za kisayansi kwamba fiziolojia na biolojia hutenda kwa njia tofauti sana katika mazingira ya mvuto mdogo. Kwa hivyo kwa kweli hatujui. Hakuna anayejua ikiwa michakato hii ya ukuzaji wa nyama inaweza kutokea katika anga za mbali. Kwa hivyo mnamo tarehe 8 Aprili mwaka 2022, wanaume wanne walipoelekea kwenye anga la mbali kwa roketi ya SpaceX, kwenye mission ya kwanza ya kibinafsi kwenye kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Walikwenda na kama kisanduku kidogo cha viatu lililobeba ndani yake seli za wanyama na kila kitu wanachokihitaji kuikuza. Larry Connor, Eytan Stibbe na Mark Pathy walizindua mradi huo kutoka kituo cha anga za mbali cha Kennedy huko Florida.
Wakiandamana na mwanaanga wa zamani Michael Lopez. Walitakiwa kurejea kwenye anga la mbali siku ya Jumapili tarehe 24 April, ambapo seli hizo zitachambuliwa kwa karibu. Lakini je, thamani ya mradi huu ikoje? Hata kama jaribio limefaulu na imethibitishwa kuwa nyama inaweza kukuzwa katika anga la mbali, haimaanishi kuwa ni wazo zuri. Kuna sababu maduka makubwa ya kufanya manunuzi hayajajazwa nyama iliyokuzwa kutokana na seli. Kwa hakika ingawa mamia mamilioni ya dola yameelekezwa kwenye sekta hii, hiki ni chakula ambacho ni vigumu kukizalisha kwa kiwango kikubwa. Aleph Farms pia bado inangoja idhini ya udhibiti nchini Israel kabla ya kuanza kuiuza kwenye mikahawa. Hiki ni chakula ambacho bado hakijajiimarisha duniani licha ya anga za mbali. Kuna shida zingine za kinadharia zaidi linapokuja swala la kukuza nyama kwenye anga la mbali. La kwanza ni swala la utasa. Seli za wanyama hukua polepole, anasema David Humbard, mwandishi wa kemikali huko Berkeley. Kama bakteria au kuvu angeingia kwenye prosesi hiyo, ingekuwa rahisi sana kutoka kwa seli za wanyama na ingeshika kasi yenyewe ili usitengeneze seli za wanyama tena. Unatengeneza bakteria na lazima uitupe, anasema Bwana Humbard. Kampuni ya Farms inasema inaamini kuwa tatizo la utasa linaweza kushughulikiwa, hasa katika pale ambapo kiasi kidogo cha nyama kingehitajika kuzalishwa. Lakini uchafuzi unaweza kuwa mbaya zaidi kwenye Mars. Aleph Farms pia inahoji kuwa kusafirisha chakula kwenye anga la mbali ni gharama kubwa sana. Takwimu zinatofautiana sana hata hivyo makadirio ya NASA kutoka mwaka 2008 yanaweka gharama kuwa ni dola 10,000 ili tu kupata pauni moja malipo kwenye mzunguko wa dunia. Ingegharimu mara nyingi zaidi kuleta ratili ya chakula kwa Mars. Mars iko mbali wa mamilioni na mamilioni ya kilomita. Na hivyo kuweza kuzalisha chakula chako ndani kwa ndani kwenye tovuti ni faida kubwa, anasema Bwana Tamari. Bwana Humbard hakubaliani kuhusu manufaa haya yanaweza kutokea. Seli hizo ambazo zenyewe hupandwa kwa nyenzo zinazoweza kuliwa zitakuwa sukari, asidi ya amino na maji. Na thamani ya kalori ya seli unazotengeneza daima itakuwa chini ya hiyo, anasema. Katika njia nzuri zaidi unaweza kupata asilimia 25 ya kalori na kuzila kama chakula. Kwa hivyo swali ni kwa nini ubebe kalori hizo zote kwenye anga la mbali ili kutumia asilimia 75 tu? Lakini kuna mambo mengine ya kuzingatia wakati wa kupanga misheni za anga za mbali kama vile afya ya akili ya wanaanga. Karen Nyberg ni mwanaanga wa zamani wa NASA ambaye alitumia miezi 5.5 kwenye kituo cha kimataifa cha anga za mbali na sasa yuko kwenye bodi ya ushauri ya Aleph Farms. Anasema chakula kina jukumu muhimu katika ustawi wa kisaikolojia kwa wafanyakazi. Chakula kinakuja kwenye mifuko hii meupe ambayo inatubidi tu kutia maji kama maziwa ya unga na kitu kama hicho. Nilikuwa nikitamani harufu ya vitunguu saumu na mafuta mizeituni na ni kitu ambacho hatuna. Na kwa hivyo chochote tunaweza kurudisha nyumbani nadhani itakuwa nzuri. Kwa Bi Nyberg, chakula na mboga mboga ni muhimu ikiwa wanadamu wanatarajiwa kuwa mbali na dunia kwa miaka mingi. Na hakika ikiwa ubinadamu una nia ya dhati ya kuwaweka watu kwenye Mars. Jinsi ya kuwalisha wanaanga kwa vyakula vyenye virutubisho vingi ambavyo haviharibiki na ladha nzuri ni kitendawili muhimu na kigumu. Ni jambo moja kuthibitisha nyama inaweza kupandwa katika anga la mbali. Na ni jambo jingine ya kuthibitisha ni jambo la kuaminika kwamba kitakuwa cha kutosha au mbadala wa chakula kilicholetwa kutoka duniani. Na kampuni ya Aleph Farms ina matarajio makubwa. Lakini kuonyesha kwamba nyama kweli inaweza kuzalishwa kwa kiwango kikubwa duniani ni swali muhimu zaidi kwa kampuni hiyo. Chanzo cha habari ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.